Juni 2020 ni siku ambayo Babu Tale, meneja huyu wa Diamond Platnumz kutoka WCB, yeye aliweza kumpoteza mke wake kipenzi na kuachiwa watoto ambaye yeye anatakiwa kuwalea. Sasa yeye anakuwa ni mama na yeye anakuwa ni baba. Na katika kipindi hicho Babu Tale alipitia kipindi kigumu na aliweza kuposti katika Instagram account yake maelezo fulani hivi ambayo alikuwa akielezea kwamba yeye anahitaji wanasaikolojia kwa sababu alijikuta kwamba anahisi ana utofauti fulani baada ya kuondokewa na mkewe. Na alieleza kwamba anaamka saa 9 za usiku anakosa usingizi na anaanza kulia. Kuna kipindi anaweza kujiona kwamba anakaa sawa, lakini bado anajikuta tena ana vilio visivyoisha. Kwa hiyo alikuwa hajawahi kufikiria kwamba atawahitaji wanasaikolojia, lakini kwa kipindi hicho yeye alijiona kabisa anahitaji wanasaikolojia. Kuna maelezo fulani aliyokusema kwamba kuna vitu omba visikukute katika maisha yako, usiombe ondokewe na mke au mume. Mimi napitia maisha magumu sana, kila ukiona unakaribia kukaa sawa, kumbe unajiona bado maumivu hayaishi. Haya maelezo aliwahi kuyasema Babu Tale, meneja huyo wa Diamond Platnumz. Sasa hakuleta mrejesho wote kwamba alikutana na saikolojia au la, lakini kuna kitu kimoja katika siku hii ya wanawake duniani yamekifanya katika Instagram account yake. Kuna picha moja yameiposti na kusema kwamba huyo kwa upande wake yeye ni superwoman na akamwekea ujumbe fulani hivi amazing, au sio? Ngoja kwanza nikusomee alafu kisha tutaendelea. Babu Tale katika akaunti yake kamposti huyu ambaye unamuona katika skrini yako, lakini chini akaandika, leo ni siku ya wanawake duniani, mimi niwe tu mkweli mama bebe, afu akamtagi mama Akamfo. Endelea kusema kwamba wewe ni shujaa na una roho ya kipekee sana kukubali kulea watoto wangu. Tena kama wanao sio jambo dogo, maana hii timu yote dereva ni wewe. Mungu atakulipa, you are my superwoman. Akasema endelea kumfanya dada Titi aite mama tena kwa furaha, akiamini upo unampenda. Happy Women's Day. Kitu kama hiki hapa aliyekiandika Babu Tale katika Instagram account yake na akiwa ameiposti picha ya mwanadada huyu hapa na akisema kwamba wewe ni shujaa na una roho ya kipekee sana kukubali kulea watoto wangu tena kama wanao, sio jambo dogo. Hakika huu ujumbe mimi nimeuelewa sana na ni kitu alichomwandikia huyu na kumweka superwoman. Ni ukweli amestahili kwa pointi moja tu kwamba analea watoto ambao sio wa kwake, lakini anawalea kama wa kwake. Kwa hiyo yeye ameona huyu ni superwoman wake. Huyu mdada ni nani? Na je, una maoni gani kuhusiana na hili ambayo Babu Tale amelifanya katika Instagram account yake kumweka wazi superwoman wake ni nani? Unaweza kuniandikia katika sehemu ya comment section maoni yako, na kama unamfahamu basi niandikie hapo katika sehemu ya comment pia. Lakini nikukumbushe kusubscribe kwa kugusa au kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe ili uwe mjanja wa kwanza kupata habari na matukio ambayo yanatupiwa katika chaneli hii ya Abelvil TV, the Island of Hot News. Mimi naitwa Abelvil GZ. Unaweza kunifollow katika Instagram na Facebook, natumia jina moja tu, official Abelvil. Bye bye till next time. Abelvil GZ was here.